Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're going into our teaching about predestination.
Rafiki, tunaendelea na mafundisho yetu ya hatima,
And I believe you're being blessed by these teachings.
na ninaamini umebarikiwa kwa mafundisho haya.
I believe God is opening up your eyes to see things.
Ninaamini Mungu amefunua macho yako ili uweze kuona vitu.
I believe you now know that you are blessed.
Ninaamini sasa unajua ya kwamba umebarikiwa.
I believe you now know that you are chosen by God to be holy,
Ninaamini unaamini sasa kwamba wewe umechaguliwa na ili uwe mtakatifu, kutokuwa na hatia, kuwa kama Mungu, kuwa mwenye rehema, kuwa mtu wa upendo, kuwa mtu wa utoaji.
to be blameless, to be like God, to be merciful, to be loving, to be giving. That's what God made you to be.
Ndicho ambacho Mungu amekutengeneza, amekuchagua kwa kusudi hilo.
He chose you for that purpose. Number three, he says, what did he say?
Cha pili, cha tatu,
I want you to get this into your heart so that you may understand.
anasema nini?
Number three was adopted.
Nataka uelewe ya kwamba wewe umefanywa mwana.
You are now God's son.
Sasa wewe ni mwana wa Mungu,
You have all the rights that Jesus had because he adopted you,
unazo haki zote ambazo Yesu anazo, kwa sababu amekufanya mwana, kwamba wewe ni mwana wake.
that you are his child. After that, the fourth one we saw was he accepted you.
Baada ya hapo, cha nne tumeona kwamba amekukubali, amekupokea,
You are now accepted by God.
umekubalika na Mungu.
If God be for us, who can be against us?
Kama Mungu yuko upande wetu, nani atakuwa kinyume chetu?
Please come out from this wrong mentality that you've been facing.
Tafadhali aondoka katika huo mtazamo ambao umekuwa ukitizama.
You want to please people, you're going to get hurt.
Unataka kuwapendeza watu, utaumia kama vile Sauli.
Just like Saul. Saul pleased the people.
Sauli akapenda kuwapendeza watu badala ya kufanya kile ambacho Mungu amemwambia afanye.
Instead of doing what God wanted him to do, he listened to what people said and he did what they said.
Akasikiliza watu wanasema nini na akafanya walichosema watu.
How long will you be doing this?
Utafanya hayo mpaka lini?
May God help you.
Mungu akusaidie.
May God open your eyes to see that you are accepted by God.
Mungu afungue macho yako ili uweze kuona kwamba umekubalika na Mungu.
And when you know you're accepted by God, you know that He calls you beloved.
Na ukijua umekubalika na Mungu, unajua amekufanya wewe au anakuita wewe mpendwa.
And every time speak to yourself.
Na kila wakati ongea wewe mwenyewe,
Tell yourself that God says I am His beloved.
jiambie kwamba Mungu anasema mimi ni mpendwa wake.
It doesn't matter what people say about me.
Haijalishi watu wanazungumza nini kuhusiana na mimi.
It doesn't matter if I have education or I don't have education.
Haijalishi nina elimu au sina.
It doesn't matter if I have money or I don't have money.
Haijalishi nina pesa au sina.
I know I'm accepted and beloved by God.
Ninajua nimekubalika na Mungu,
And God will provide all my needs according to His riches and glory in Christ Jesus.
na Mungu atatoa mahitaji yangu yote kwa kadiri ya utajiri wake katika Kristo Yesu.
So number 5 is talks about predestination,
Cha tano, anazungumzia hatima
that of wisdom and understanding.
ya hekima na uelewa wa Mungu.
Verse 8, it says, wherein He has abounded towards us in all wisdom and prudence or understanding.
Mstari wa 8, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi.
That is Ephesians chapter 1 and verse 8.
Hiyo ni Waefeso 1 mstari wa 8.
So all the wisdom you need,
Kwa hiyo hekima yote unayohitaji, uelewa wote unaohitaji tayari umekwisha andaliwa.
all the understanding you need, is already set for you. You have now to discover.
Sasa unatakiwa utambue,
You have now to pay the price of going into God's presence and seeking His face.
inabidi sasa uweze kutambua kuingia katika uwepo wa Mungu na kutafuta uso wake.
And seek His face. This is what Solomon did.
Ndicho ambacho Sulemani alifanya.
He said, God, I don't want money, I don't want wealth, I don't want anything.
Akamwambia Mungu, sihitaji pesa, sitaki utajiri, sitaki chochote,
I don't even want the lives of my enemies.
wala sitaki uhai wa maadui zangu.
All I want is wisdom and understanding.
Ninachokitaka ni hekima na uelewa.
Hear me.
Nisikilize, ninakwambia, tunasema sisi ni Wakristo, tunasema tunampenda Mungu, lakini ninakwambia wewe unayeniangalia, wengi wenu
I'm telling you, we say we are Christians. We say we love God. But I'm telling you, you that are watching me, most of you are only desiring money.
wanatamani pesa,
They only pray for money.
wanaomba kwa ajili ya pesa, wanatamani pesa.
They only desire money. So all the time their prayer is, God, give me money.
Kwa hiyo mara zote maombi yao ni Mungu nipe pesa.
Because you don't know who you are, that is why you're asking all the time for money.
Kwa sababu hujui wewe ni nani, ndio maana muda wote unaomba kwa ajili ya pesa.
The moment you ask God, give me wisdom, and give me understanding of how I should live with my brethren,
Mara unapomwomba Mungu, Nipe hekima, nipe uelewa wa kwamba ni jinsi gani niishi na ndugu zangu, jinsi gani niishi na wenzangu ofisini, jinsi gani niishi ulimwenguni.
how I should live in my office, how should I live in the world. This is what you need to pray.
Ndicho unachotakiwa kuomba,
That's what you need to get from God.
ndicho unachotakiwa ukipate kutoka kwa Mungu.
And it's already ordained for you.
Na haya yamekwisha kuandaliwa.
It's for you to seek wisdom and to seek understanding, because it's already set for you.
Ni kazi yako wewe kutafuta hekima na kutafuta uelewa, kwa sababu hiyo imekwisha kuwekwa.
Amen.
Amen.
So remember, when you seek wisdom,
Kwa hiyo kumbuka, unapotafuta hekima
it will be there at your doorsteps.
itakuwa mlangoni kwako.
I want us to open our Bibles to the book of Proverbs.
Tufungue Biblia katika kitabu cha Mithali,
Okay. And we're going to see a scripture here.
Kitabu cha Mithali,
Okay. We're going to read chapter 5, verse 1.
Mithali 5 mstari wa kwanza.
It says this, my son, attend to my wisdom and bow down thy ear unto my understanding.
Mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako uzisikie akili zangu.
Okay, so he says, this is what he says.
Ndivyo anavyosema.
He says we need to cry out for wisdom.
Tunatakiwa tulie kwa ajili ya hekima.
Proverbs 8 and verse 1.
Mithali 8,
He says, does not cry, wisdom cry out, and understanding put forth her voice?
Mithali 8 mstari wa kwanza anasema, je, hekima halii?
Verse 1.
Ufahamu hatoi sauti yake?
It's there. It's all written.
Iko pale, imeandikwa.
Can we hear?
Tunaweza kusikia, tunaweza tukasikia hicho kilio cha hekima,
Can we hear that cry of wisdom? Can we hear the voice of understanding?
tunaweza tukasikia maneno ya uelewa,
It's up there already set for us.
tayari yamekwisha kuwekwa.
But because we have no time to recognize that all these things were set before the foundation of this world,
Lakini kwa sababu hatujachukua muda kuelewa kwamba haya yote yamekwisha kuwekwa kabla ya misingi ya dunia, basi hatutafuti hekima hiyo,
we don't seek for that wisdom. We don't seek for that understanding.
hatutafuti uwe uelewa,
We don't know how to treat people.
hatujui tufanye nini kwa watu,
We don't know what to do in situations.
hatujui tufanye nini katika hali,
And so we do exactly what the world does.
na kwa hivyo tunafanya kama vile ambavyo dunia inafanya.
May God help us.
Mungu atusaidie.
The next one says, verse 9, look, I want us to go to Ephesians chapter 1 and verse 9.
Inayofuata anasema Waefeso 1:9,
Look what it says. It says here, having made known unto us the mystery of his will, according to his good pleasure, which he has purposed in himself.
akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyokusudia katika yeye huyo.
Look what it says here.
Angalia anavyosema.
You need to recognize this, because once you recognize what God said about you,
Inabidi utambue hayo, kwa sababu utakapoelewa kile ambacho Mungu anasema juu yako,
you will know exactly what to do.
utajua hakika nini cha kufanya.
Now he says here, having made known unto us the mystery of his will.
Anasema akisha kutujulisha siri za mapenzi yake.
You remember, Jesus taught us, and he said, pray this: Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name.
Unakumbuka Yesu akatufundisha akasema, omba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yaje,
Thy kingdom come, thy will be done.
mapenzi yako yafanyike.
If you don't know the mystery of his will,
Sasa kama hujui siri za mapenzi yake, unaomba nini?
what are you praying? What will are you praying?
Unaomba mapenzi yapi?
You're praying your will, not God's will.
Unaomba mapenzi yako, sio mapenzi ya Mungu.
He says here, having made known unto us the mystery of his will.
Akiisha kutujulisha siri za mapenzi yake,
The first word is having made known.
akiisha kutujulisha,
Mean God has to make it known.
maanake Mungu atafanya hilo swala lijulikane.
You need to discover what God is saying about you.
Inabidi utambue kile ambacho Mungu anasema juu yako,
Because it's only God who can establish you.
kwa sababu ni Mungu tu ambaye anaweza kuthibitisha.
It's only God who can reveal this mystery.
Ni Mungu pekee atakayefunua siri hizi.
Look at Romans 16 and verse 25.
Warumi
16 and verse 25.
16 mstari
Verse 25.
wa 25 anasema,
He says, now to him that is of power to establish you according to my gospel and the preaching of Jesus Christ, according to the revelation of this mystery, which was kept secret since the foundations of the world.
sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara Sawasawa na injili yangu na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo, sawasawa na ufunuo wa ile siri iliyositirika tangu zamani za milele.
So what we are looking here?
Tunaangalia nini hapa?
Remember, this is a mystery.
Kumbuka hapa ni siri.
The wisdom and the will of God is a mystery.
Mapenzi ya Mungu ni siri.
It's not just going to happen.
Haitokei tu.
You got to discover it.
Inabidi utambue
There is pain to be taken.
kwamba kuna maumivu yanatakiwa yafanyike.
You will try and you'll fail and you'll try and you'll fail, but don't give up.
Utajaribu, utajaribu, utashindwa, utajaribu tena na kushindwa, lakini usikate tamaa.
Things will tell you, or your circumstances and your situation will tell you it's impossible.
Vitu na mazingira vitakwambia kwamba hili jambo haliwezekani,
But he says, having made known to us,
lakini anasema akiisha kutujulisha,
means God wants to make it known.
maanake Mungu anataka ijulikane.
God does not want you to walk in the darkness.
Mungu hataki utembee gizani.
He said, let's see Matthew.
Tuangalie katika kitabu cha Mathayo.
I want us to read Matthew chapter 11.
Mathayo 11.
Yes, let's read Matthew 11,
Mathayo 11 mstari wa 25.
25. Look what it says here.
Angalia anavyosema.
Matthew 11:25.
Mathayo 11:25.
At that time Jesus answered and said, I thank thee, O Father, Lord of heaven and earth, that because thou hast hid these things from the wise and the prudent, and hast revealed them unto babes.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
See, you need to recognize this.
Ona, inabidi utambue
God says he hid something
Mungu anasema ameficha kitu
from the people who are wise of this world.
kwa watu wenye hekima wa dunia hii.
God has hidden it.
Mungu ameficha.
It's now up to me to discover what is the mystery of the will of God over my life.
Sasa ni juu yangu mimi kufunua au kugundua siri za Mungu katika maisha yangu.
What is God purpose for me to do?
Kusudi la Mungu ni lipi la mimi kufanya?
And when I discover what I am supposed to do on earth,
Ninapogundua ninachotakiwa kufanya duniani,
I won't be bothered with what is happening around me.
sitahangaika na kinachotokea.
Today we have over 50 to 20 Christian television stations.
Leo hii tuna zaidi ya TV za Kikristo 15 mpaka 20.
Today every church has a website.
Sasa hivi kila kanisa ina mtandao.
Every church has its own YouTube.
Kila kanisa lina YouTube yake.
People are so confused, they have no idea what to listen to.
Sasa watu wamechanganyikiwa, hawajui wasikilize nini, waangalie nini.
They're looking at all what is happening in different churches and they get confused.
Wanaangalia kila kinachotokea makanisani, wanachanganyikiwa.
They forget the basic principles of God.
Na sasa wamesahau ile misingi halisi ya Mungu.
Now God wants us to discover
Mungu anataka sisi tutambue
the mystery of His will.
siri za mapenzi yake.
Why?
Kwa nini?
Because what has the devil done?
Kwa sababu Ibilisi anafanya nini?
2 Corinthians chapter 3 and verse 14.
Wakorinto
Chapter 3 and verse 14.
wa pili sura ya 3
And verse 14.
mstari wa 14 anasema,
It says this: but their minds were blinded, for until this day remained the same veil untaken away in the reading of the Old Testament, which veil is done away in Christ.
ila fikra zao zilitiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Ukristo.
So what's happening?
Kwa hiyo kinatokea nini?
There is a blindness.
Kuna upofu, na kwa sababu ya upofu wengi wetu
And because of the blindness, many of us, we don't want to know what is this will.
hatutaki kujua haya mapenzi ya Mungu ni yapi.
We don't.
Hatutaki,
Because we are blinded.
kwa sababu tumepofushwa.
We are still living a life of being blinded by this world.
Bado tunaishi katika maisha haya ya kupofushwa na neno hili.
You need to discover.
Inabidi utambue,
You need to take your position and say, God, I want to know this mystery.
inabidi uchukue nafasi yako, useme Mungu, ninataka kujua siri hizi.
I want to know what you planned for me.
Ninataka kujua ulichoniandalia.
I want to know what is your purpose for my life.
Ninataka kujua kusudi lako katika maisha yangu.
I want to do exactly what you call me to do.
Ninataka nifanye kitu halisi ambacho unataka nifanye.
Look, God called Noah not as a preacher.
Mungu akamwita Nuhu sio kama mhubiri,
He called Noah not as a king.
hakumwita Nuhu kama mfalme,
He called him to build an ark.
akamwita ajenge safina, akamfanya kuwa mjenzi.
He made him a builder. You got to understand, every one of them were for a specific purpose.
Inabidi utambue kwamba kila mmoja alichaguliwa kwa kusudi maalum.
God chose Abraham for a specific purpose, to build up a new seed who would believe in God by faith.
Mungu akamchagua Ibrahimu kwa kusudi maalum, kujenga uzao mpya ambao utamwamini Mungu katika imani.
God chose Moses to be a deliverer of the children of Israel out of Egypt.
Mungu akamchagua Musa
That's all.
kuwa mkombozi wa wana wa Israeli kutoka katika Misri.
God chose Joshua to take the children of Israel into the promised land.
Na Mungu akamchagua Yoshua ili awabebe wana wa Israeli kuelekea katika nchi ya ahadi.
God chose Gideon to be a warrior,
Na Mungu akamchagua Gideoni ili awe shujaa, wala sio kwa mfalme, sio kwa kuhani, lakini kuwa shujaa.
not a king, not a priest, but a warrior. You got to understand, every one of us has a different purpose.
Inabidi uelewe kila mmoja wetu ana kusudi tofauti,
And if you don't know that purpose, you are going to fight one another.
na kama huelewi hilo kusudi, mtakwenda kupambana wenyewe kwa wenyewe.
You are going to listen to the voices of people and say, you did better than him.
Mtasikiliza sauti za watu na kusema wewe umefanya vyema kuliko yeye.
That was the problem that caused Saul to find a way of killing David.
Hilo ndilo tatizo ambalo lilikuwa linasababisha Sauli atafute kumuua Daudi.
He would listen to the people, the ladies would sing and dance about David more than Saul.
Akawa akisikiliza zile nyimbo za wale wanawake wakiimba wakimsifu Daudi kuliko yeye Sauli.
So you've got to know, every one of us is called for a purpose.
Kwa hiyo inabidi ujue kila mmoja wetu ameitwa kwa kusudi.
God told David, you will not build a building, the temple.
Mungu akamwambia Daudi, wewe hutanijengea hekalu,
But your son Solomon will build a temple.
ila mwanao Sulemani atanijengea hekalu.
You got to understand, everyone has a particular purpose
Inabidi uelewe kwamba kila mmoja na kusudi maalum ambalo tunatakiwa tulikamilishe.
that we need to accomplish. See, what's it called? Peter was called for the Jews,
Petro aliitwa kwa ajili ya Wayahudi,
and Paul was called for the Gentiles.
Paulo yeye akaitwa kwa ajili ya watu wa mataifa.
You got to understand me.
Inabidi uelewe
There shouldn't be a tug of war in ministry.
kwamba hakutakiwi kuwe na vita vya kugombania nafasi katika huduma.
Why do we have fights in ministry?
Kwa nini katika huduma tunapambana?
It's because people do not know this mystery of the will of God.
Ni kwa sababu watu hawajajua siri ya mapenzi ya Mungu,
And that is why they want to do miracles and healings
na ndio maana wanahangaika kuhangaika kufanya miujiza na uponyaji
and acting. There's so many actors today in the body of Christ because they want to show, they want to be like so and so.
na maigizo mengi sana katika mwili wa Kristo, kwa sababu wanataka kujionyesha na kuwa kama fulani na fulani.
Hear me today. You don't need to show anything.
Nisikilize leo, hutaki kuonyesha chochote.
All the thing you need to do is to say, God, what is your purpose for me?
Unachotakiwa kufanya ni kusema, Mungu, mapenzi yako ni yapi kwa ajili yangu mimi?
Some of all these people have gone into ministry because of money.
Wengine watu hawa wamekwenda katika huduma kwa ajili ya pesa.
I know people who are engineers.
Mimi ninawafahamu watu ambao ni wahandisi, watu ni watu wazuri kabisa,
I know people who are wonderful people. But they decided to get into ministry because they wanted to copy.
lakini wakaingia katika huduma kwa sababu walitaka kumuiga mtu na wakashindwa.
And they failed. Even now, how many TV stations are being closed right now?
Hata hivi sasa, je, TV, televisheni ngapi zimefungwa?
Why?
Kwa nini?
Because they have no idea of the cost.
Kwa sababu hawajui kuhusiana na gharama.
They think it is easy.
Wanajua ni kitu rahisi.
They think starting a church is easy.
Wakijua kuanzisha kanisa ni kitu rahisi.
Friends, everything has its time.
Rafiki, kila kitu kinakwenda kwa wakati.
But if you know what is the purpose of His will,
Lakini ukijua kusudi la mapenzi yake,
that He opens your eyes to understand,
basi atafungua macho yako kuelewa na kwamba hautahangaika tena.
you will not struggle any longer. My prayer today, may God open up your understanding.
Maombi yangu leo, Mungu afungue uelewa wako
You may know what is the purpose and why God chose you.
ili uweze kuelewa kusudi la Mungu kukuita wewe.
Why God accepted you in His kingdom.
Kwa nini Mungu amekukubali wewe katika ufalme wake?
Why are you adopted? Do you have the same rights that Jesus have or not?
Ni kwa nini umefanywa mwana na una haki sawa na Kristo au hapana?
What are the spiritual blessings that God placed for you?
Hizo baraka za kiroho ambazo Mungu ameandaa ni zipi?
How should I walk in this world?
Inabidi utembee vipi katika ulimwengu huu?
The wisdom and understanding of God that's already set for you.
Hekima na uelewa wa Mungu ambao umeshawekwa tayari, utakapoyajua yote haya,
And then when you know this, then you will do everything according to the will of God.
basi sasa utafanya kila kitu kulingana na mapenzi ya Mungu.
And then you'll say, Lord, I have done your will.
Alafu utasema, Mungu, nimefanya mapenzi yako.
I did not cast out demons only.
Sijatoa mapepo tu, lakini nilifanya mapenzi yako.
but I done your will. I did what you purposed me to do, and I finished it.
Nilifanya kile ulichokusudia mimi nifanye, na mimi nimemaliza.
May God help us.
Mungu atusaidie.
May God open your eyes to see what is His will for you,
Mungu afungue macho yako kuweza kuona mapenzi ya Mungu ni yapi juu yako,
to understand what is the purpose why God chose you.
kuelewa lile kusudi ambalo Mungu amekuitia.
Seek God's face.
Hebu tafuta uso wa Mungu, mlilie, naye atakuonyesha.
Cry out to Him, and He'll show it to you. God bless you.
Mungu akubariki, uwe na siku njema, tutakuona kesho.
Have a great day. I'll see you tomorrow.